Tabora, karibu Toronto.
Tunapoanza mwaka 2023 ni vizuri kuwa na malengo. Yale ambayo tulishindwa kuyafanikisha mwaka 2022 tuyachukue kama changamoto. Pale tulipoweza kufanya vizuri kwa sehemu, tujipime, tujitathmini, alafu tufanye vizuri katika mwaka wa 2023. Tutafanyaje? Ni kwa njia ya kuhakikisha hatupotezi wakati. Mungu ametupa wakati, ametupa miezi 12. Katika kila mwezi mtu ahakikishe kuna jambo amefanya kwa ajili yake binafsi, familia yake, kanisa lake, jamii yake na taifa pia. Akija miezi 3 atajipima tena kwamba sasa niko robo mwaka. Je, yale niliyojiwekea kama mikakati ya kimaendeleo nimefikia wapi? Kama kuna mahali nimekwama, basi tatizo lilikuwa liko wapi? Miezi 6, miezi 9 na baadaye miezi 12, na mwisho anamshukuru Mungu kwamba Mungu hakika umetenda jambo hili. Tujifunze kwa Mungu mwenyewe. Alikuwa ni mchapakazi. Alipofanya kazi ya kuumba ulimwengu kwa siku 6, siku ya saba alistarehe akapumzika. Alafu akaitazama, akaitathmini kazi yake, akasema kila kitu nilichokifanya ni chema sana. Na sisi tujenge utamaduni huo wa kujichunguza, wa kujitathmini, ili tuone kwamba tulifanikiwa ama hatujafanikiwa. Kama hatujafanikiwa, tatizo lilikuwa wapi? Kama tulifanikiwa, tujipongeze, tuongeze juhudi zaidi. Kanisa lilitumwa na Yesu Kristo kutekeleza huduma kwa jamii kiroho na kimwili, yani holistic mission. Holistic mission ni pale ambapo kanisa linaweza likabuni miradi mbalimbali ambayo itakuwa na lengo la kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja katika kanisa, lakini vikundi katika kanisa ama idara katika kanisa au katika diocese ama taasisi mbalimbali ambazo zimo katika taasisi hiyo. Kanisani tuna watu wengi wanapewa huduma za kiroho, wanahubiriwa, wanafundishwa mambo ya ubatizo, wanafundishwa mambo ya kipaimara na wanafundishwa kumtumikia Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kimsingi lazima pia uchumi wao uweze kuguswa, wawe na Mungu kichwani, wawe na ufahamu kwamba bila Mungu mambo mengine hayawezi kufanikiwa. Basi lazima wawe na fedha. Fedha hizi zinalisaidia kanisa katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, kanisa linaweza likawa na miradi ya mashule, kanisa linaweza likawa na miradi ya hospitali, tunaita ni service oriented. Lakini kimsingi pamoja na kuwa service oriented, yani lengo ni kutoa huduma, lakini lengo la pili pia ni kuzalisha fedha ili ziweze kulifaa kanisa. Na kanisa likiwa na fedha linaweza likatimiza utume mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao ameutoa katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mahali pale Yesu Kristo anawaagiza wanafunzi wake waende ulimwenguni mote wakaihubiri Injili kwa kila kiumbe, wakiwabatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyatii yale yote ambayo yeye amewaamuru. Sasa kanisa haliwezi likatimiza huo utume kama halina fedha. Tunajua kuna mahali utahitaji kupeleka mwinjilisti, kuna mahali utahitaji kupeleka mchungaji, na huyu mchungaji hali hewa, hali majani peke yake kama walivyo wanadamu wengine, atahitaji kupewa na fedha ambazo zitamsaidia kutekeleza utume wake. Watu wamewekeza zaidi kwenye masuala ya kiroho, wakasahau masuala ya kimwili ambayo yanagusa uchumi. Kijana wa kanisa anataka ashinde kanisani, anaimba kwaya. Ukimwambia sasa kuna mchango kwa ajili ya ujenzi wa shule, mchango kwa ajili ya ujenzi, miundombinu yoyote ambayo inaweza ikawa na lengo la kuleta fedha, hana fedha, na wakati mwingine anarudi nyuma, hawezi kuja kanisani. Na hii ni kwa sababu yeye mwenyewe uchumi wake uko chini, hana fedha. Lakini mimi nitoe rai yangu kwamba ni vizuri sana vijana wakaweka mifumo ya kujitafutia fedha. Wanaweza wakajiunga kwenye vikundi vidogo vidogo vya kukopa na kukopeshana, alafu wakawa na malengo. Kukopa ni jambo moja, lakini kusimamia mkopo ulioupata ili ukuzalishie fedha ni jambo la pili, na watu wengi wanafeli katika hilo eneo. Pata mkopo, lakini uwe na plan ya huo mkopo wako. Biashara tayari unayo Umekwisha fanya survey ya kutosha na umetafuta masoko, na ndipo uweze kutekeleza mradi wako. Lakini jambo lingine, kanisa kama kanisa ambalo limebeba utume, ni vizuri sasa likaruhusu watu wenye vipawa mbalimbali kanisani. Mimi kama mchungaji peke yangu nina watu kanisani, wako mainjinia, wako watu ambao ni wakandarasi, wako watu ambao ni manesi kwa maana wauguzi, wako walimu, wako watu wenye elimu na ujuzi mbalimbali. Ni vizuri tuvitambue vipawa vyao, ni vizuri tutambue ujuzi wao, alafu tuwafundishe kwamba huo ujuzi wamepewa na Mungu ili kuweza kulifaidia kanisa. Na kanisa linapofanikiwa, jamii inafanikiwa. Maanake kanisa lipo katikati ya jamii. Jamii ikifanikiwa, taifa zima limefanikiwa na uchumi wa nchi unakuwa, na tunakuwa tumemsaidia rais kwa namna moja au nyingine katika kutekeleza masuala ya maendeleo kwa taifa lake ambalo amekabidhiwa. Kuna watu wana uwezo mkubwa wa kuandika miradi mbalimbali, tuwape nafasi hao, tuwaite katika maofisi yetu, tuzungumze nao, tuwaambie maono tulionayo, alafu tuwaruhusu wakafanye kazi. Kwa mfano, Mfalme Farao alikuwa mfalme wa Misri, aliota ndoto, akahadisia wataalamu wake waganga, wataalamu wakashindwa kumpa tafsiri. Lakini Yusufu akiwa gerezani akapata nafasi ya kwenda kutafsiri ndoto ya Farao. Alafu ile ndoto ilikuwa inahusu miaka 7 ya neema, kwa maana ya chakula kipo, uchumi mzuri, na miaka 7 ya njaa. Na kwa hiyo miaka 7 ya neema, Farao alishauriwa na Yusufu akusanye chakula cha kutosha kwenye maghala yake, ili itakapokuja miaka ya njaa taifa lake lisiwe na njaa. Lakini hiyo inakuwa ni fursa kwake kuyauzia mataifa yenye njaa waje kununua chakula Misri. Na ndivyo ilivyofanyika. Na taifa la Misri halikupata njaa, bali mataifa mengine yalikwenda kununua chakula wapi? Misri. Kwa sababu Farao alikuwa na maono ama ndoto, akamshirikisha huyu kijana Yusufu, na Yusufu akatoa tafsiri. Hakuishia kutoa tafsiri tu, akatoa na ushauri, anamwambia Farao, tafuta watu wenye hekima na wenye akili wakakusanya mazao nchi nzima, na akafanikiwa katika njia hiyo. Kwa hata sisi viongozi, ikiwa tuna maono fulani, tuwashirikishe watu tulionao kanisani, na tusiishie kuwashirikisha tu, tuwaamini, tuwaambie nendeni mkafanye kazi. Japokuwa kuwaamini haina maana kwamba tufanye follow up, tunaweza tukawafuatilia baadaye, tupate feedback kutoka kwao, bwana, umefanikiwaje kwenye ule mpango ambao nilikushirikisha? Na wao tukiwapa uhuru huo na kuwaamini hivyo, tutaona faida kubwa sana ambayo inaweza kanisa ikalipata.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.